Ambia hiyo ninalisile ngolovani katika rooftop 8th floor, nenda unena nikananga ndimane, na niliacha mke wangu kwa nyumba na singemwelezea. Nikazunguka huko juu, nikazunguka, nikaangalia chini, na nilikanasha ininambia kuya ninyoka. Moyo wangu uliumia. Mimi kukaa gerezani siku 5 iliniumiza, na bado kuna kesi iko kotini, bado ninatafutwa. Kanisa, mniombee, mniombee. Nina give up kwa spirit, lakini watu hawajui mimi nina give up. Dunia nataka ijue moyo wangu umeanza ku give up. Hii kesi iko pale kotini na ni drain maisha yangu. Moyo wangu umeanza ku give up. Moyo wangu umeanza ku give up. I am giving up in life. But watu hawajui. Naona watu wanaingia life wanafurahia. But Prophet Mwololo, I am giving up in life. Lakini nikiangalia Shine na King ninajipa moyo. But in real sense I am giving up. No ndo namutabia. It's only that I'm a strong man. Ninalisile ngolobani yo. Nathiuka kuu yulo. Nasia. Yunga yika naisha na cia kwa itiwa nao. Nondo ni kindu cha nengie trauma. Na nikiwa gerezani nilikuwa natumiwa watu wanakuja kuniongelesha. Sijui walikuwa wanalipwa na nani. Wananitia moyo, alama therapist. But hiyo kitu imeni affect in real sense. Ni affected muno. Muno. Acho kitu mko nangewa ukita sijielewi. Na nakomana na some videos na visa sia andu amwe ngitele manjambe ya kwenda panic. Hata usiku hiyo kitu imenisumbua sana. Alafu asubuhi nimetembea mwili wangu hauna nguvu. Ukidhaniwa ngitetema. I am facing a lot of challenges. Nahurumia mke wangu na watoto, lakini ninaumia. In real sense, I am going through something that I don't understand.
Kabla tuendelee, wapendwa, we don't take anything for granted. Nitaomba Kasolo mteremshe hapa tafadhali, mteremsheni hapa. Mteremsheni hapa. Nitaomba Prophet tafadhali ukuje umuombee kwanza kabla tuendelee na chochote. Kanisa sote tusimame jamani. Sote tusimame jamani. Kasolo is an icon in Africa, na akisema ana give up ni vizuri tunaelewa ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambacho lazima tukifanye ili tuvunje hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Maana kuvunjika kwa Kasolo, ku give up kwa Kasolo ni ku give up kwa waimbaji wengi sana ambao wanamtegemea, ambao wanamjua kama mentor, wanamjua kama baba yao, wanamjua kama mentor ya wao. Kuna watu wengi wana look up on Kasolo, na siku ya leo anaposema ya kwamba ana give up, hiyo ni roho mbaya, maana anasema kwamba alipanda hata kwa ghorofa juu. Hiyo inaitwa suicidal spirit.